Kwingineko ni kwa tamaduni potovu, pombe haramu na ukosefu wa chakula ni changamoto zinazowakumba kina mama wanaonyonyesha watoto katika kaunti ya Baringo. Na huku maadhimisho ya wiki ya kunyonyesha mtoto yakifikia tamati kote duniani, wakazi wa kaunti ya Baringo wamehimizwa kuasi tamaduni zinazowalimbikizia kina mama majukumu nyumbani na uchungaji mifugo ili waweze kuwanyonyesha wana wao mfululizo.
Wakati wa mkutano katika eneo la Tangulbei Mashariki, kaunti ya Baringo, ilibainika kuwa idadi ndogo ya kina mama hunyonyesha wanao kwa miezi 6, huku uraibu wa pombe ukisababisha kina mama kutonyonyesha watoto wao.
Cultural practices which is even affecting exclusive breastfeeding rates. Education now is the key, where we are educating mothers, the support group also is assisting them so that at least they can support one another.
Idara ya afya katika kaunti hiyo ambayo imekuwa ikitekeleza uhamasisho imebaini kuwa watoto wana maradhi ya utapiamlo kutokana na ukosefu wa lishe bora.
Have a long way to go in tackling this issue of exclusive breastfeeding. So for this year, I want to see how we can make a working difference for mothers who are working. And in this, what we are asking is, how can we support mothers who are breastfeeding?
And we are also advocating for breastfeeding, especially during this week, so that we can increase the rates of breastfeeding in the county and also reduce malnutrition related to exclusive issues to do with exclusive breastfeeding.
Eneo bunge la Taiti ambalo kame halina chakula cha kutosha na hivyo watoto wengi wameathirika kiafya kutokana na ukosefu wa chakula na ukosefu wa maziwa ya mama. Joan Njunge, Darubini.